Swala la wajibu wa mke kwa mume na mume kwa mke ni jambo kubwa sana. Maana ukiangalia zile wajibati ziko almost karibu 10 na kitu, lakini kuna wajibu zile ambazo ziko za moja kwa moja. Nitajaribu kutoa kwa mke japo moja au mbili, na kwa mume vile vile japo moja au mbili. Wajibu wa kwanza mkubwa kabisa wa mume kwa mke wake ni kumhudumia. Mume anapaswa kuwa ndiye muangalizi wa mkewe, especially kuna mambo yamewekwa kabisa katika sheria. Mume ana wajibu wa kumlisha mke, ana wajibu wa kumvisha mke, ana wajibu wa kumpatia mahala pa kukaa. Ina maana ima awe na nyumba ya kuishi au kama ni kupanga, mwenye wajibu wa kulipa ile kodi ya nyumba mahala wanakoishi mke na mume ni mume. Lakini mume ana wajibu wa kumtibu mkewe pindi anapougua. Lakini pia mume ana wajibu wa kuhakikisha mkewe anapata mahitaji yote ya lazima ambayo anapaswa kuyapata kama mwanadamu na kama mwanamke. Haya yote yanaingia kwenye jambo hili moja, swala la uangalizi ama kumhudumia mke wake. Kwa jukumu la kuhakikisha mke anakula ni la mume, anavaa, anaishi mahala pazuri, anatibiwa anapougua, amehitaji mambo yake madogo madogo, sijui wanja, sijui nini, sijui nini, zote hizo ni katika wajibu wa mume. Lakini ukija upande wa pili kwa mke, wajibu wa kwanza mkubwa kabisa wa mke kwa mumewe ni utii. Mke anawajibika kumtii mume wake. Ina maana kwamba akiamrishwa na mumewe katika jambo ambalo halimuasi Mwenyezi Mungu, basi mke anapaswa kumtii mume wake kwa kulifanya jambo hilo. Lakini hali kadhalika anapokatazwa na mumewe jambo ambalo vile vile haliendi kinyume na mafundisho ya Uislamu, mke vile vile ana wajibu wa kuliacha hilo jambo alilokatazwa na mume wake. Hali kadhalika katika utii kwa mume, mke haruhusiwi kutoka ndani ya nyumba yake bila ruhusa ya mume wake. Ina maana kwamba mke anapotoka ndani ya nyumba kwenda mahala popote pale, basi anawajibika kuomba ruhusa kwa mumewe. Hali kadhalika katika kumtii mume, mke hapaswi kufunga funga yoyote ya sunna bila ruhusa ya mume wake. Funga ya faradhi, iwe ni ya Ramadhani, iwe analipa masiku aliyoyaacha katika Ramadhani, hapo hana wajibu wa kuomba ruhusa, anatoa taarifa tu ili mume ajue kama leo mke wangu ni sio Ramadhani, lakini amefunga funga ya faradhi. Lakini katika funga za sunna, iwe ni Jumatatu, iwe ni Alhamisi, iwe ni masiku meupe, iwe anafunga Ashura, iwe anafunga Arafa, hayo anawajibika mwanamke kisheria kuomba ruhusa kwa mume wake. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ndogo tu katika wajibu wa mke kwa mumewe na wajibu wa mume kwa mkewe.